Tafuta kitu cha kufanya, kuwa na mvuto, jithamini, jikubali, tengeneza thamani, usililie vitu. Lakini kuna kanuni ya mgeni na mwenyeji. Mgeni atathaminiwa kuliko mwenyeji bila kujali nini. Lakini kuna uwekezaji wa aina mbili. Kuna uwekezaji anayeweka hela nyingi na ndogo. Ukiweka sana utapoteza sana, ukiweka kidogo utaumia kidogo. Lakini pia hatuwezi tukagawana sawa na wakati hatujawekeza sawa. Na kama tunavyojua, mahusiano au ndoa ni kama biashara, kama kampuni, ni kama uwekezaji wowote unaojua hapa duniani. Lakini pia kuna bidhaa adimu na iliyo sokoni. Bidhaa adimu inapanda thamani, isiyo adimu inapoteza thamani. Kwa wewe ukiwa bidhaa adimu kwa mwenzi wako, kwa mchumba, kwa mwanandoa, utapanda thamani. Lakini pia kuna msanii na shabiki. Msanii anatafutwa kwa sababu ya kitu alichokiweka ndani yake. Shabiki anakimbiwa kwa sababu hana jipya. Kwa hiyo tengeneza kuwa msanii, tengeneza kuwa adimu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wasanii huwa hawako available, hawapatikani kirahisi? Ni kwa sababu wanataka ku keep their brand na watengeneze thamani zaidi. Lakini kuna maiti na mgonjwa. Maiti anapopotea, anapokufa, anaanza kupendwa. Ndio maana maiti hii huwa inakimbiliwa. Sasa unaweza ujiulize ni nini? What is happening? What is this? Because kila chochote ambacho kinazidi kukimbia, kinaondoka, kinapotea, kinakuwa hakionekani tena, kinavutia. Na wewe tengeneza maisha ya kuwa adimu hapa duniani, alafu uthaminike kirahisi. Lakini mwisho, tabia zisizofaa angalia, ziondoe. Kwa mfano, kuna mwenzi ambaye utampata ni mchumba, lakini ndugu yangu bado anakaa nyumbani. Kuna mchumba utampata ana hasira, ni msaliti, ni tegemezi. Hebu angalia, ushauri mpaka wazazi wake, ndugu zake, wewe hakonsidi. Tegemezi, anakutegemea wewe. Sasa ukiona mwanaume umempata mwenye level hizo, anakaa nyumbani, ni msaliti, ana hasira, hana misimamo, huyo ndugu yangu hamtofika popote. Ningependa zingatia kanuni hizi. Kanuni hii nimeshauri wanawake mamilioni na mamilioni ya watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Leo wamepata ndoa kirahisi, leo maisha yao ya mahusiano yamekuwa mazuri. Tafuta kitabu chetu kinaitwa Jinsi ya Kupata Ndoa Kirahisi. Kitabu hiki kimesaidia mamilioni ya watu, lakini pia kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kutengeneza Mvuto na Kuvutia Kirahisi. Sasa unaweza kututafuta, tuna vitabu 13 kwa sasa vya mahusiano. Vitabu hivyo vitaweza kukusaidia kurudisha ex wako, kutatua migogoro ya kwenye ndoa, kuongeza mvuto wako, kupata kitu unachokihitaji kirahisi kwenye mahusiano na kuwa mtu bora na wa thamani unayevutia. Kumbuka hapa duniani hujaumbika kutia huruma, kukosa mwelekeo na kupoteza thamani. Wewe ni kitu cha thamani kuliko unavyofikiri. Leo ungejua hicho, usingekubali hata siku moja kulukiwa down au kudharaulika. Nitakufundisha mbinu zitakazoweza kubadili hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo ukitaka ushauri, ukitaka vitabu, usiache kunitafuta. Namba ni 076 au +255 au kujumlisha 255 76 82 75 795, 076 82 75 795. Nataka nikwambie kwamba unaweza kuwa kitu chochote. Mvuto uliopoteza, thamani uliyoipoteza, ndoa uliyoipoteza, uchumba unaosuasua, maumivu unayopitia, tatizo lolote ulilonalo litageuka faida kwenye maisha yako. Unahitaji pia kukua kibiashara, unahitaji pia kukua kiroho, unahitaji pia kujua ndoto na tafsiri zake. Basi usiache kututafuta. Vipo vitabu zaidi ya 60 ambavyo vitaweza kukusaidia sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.